Rais wa Jamhuri ya Kenya unafunguka sasa, tayari kabisa kwa kumshusha Mheshimiwa Rais. Naona wapiga picha wake tayari wanashuka katika ndege hii yenye namba za usajili KAF 308, ndege ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, na Mheshimiwa Rais Magufuli anapita katikati ya gwaride lile la heshima kwa ajili ya kwenda kumpokea mwenyeji wake, na baada ya hapo watapita katikati ya hili gwaride, yeye na mwenyeji wake na wale wapambe wawili wa rais ama ADC, watapita pamoja nao katikati ya gwaride hili. Kumbuka hii si ziara rasmi ama ziara ya kitaifa, kwa hiyo hakuna ule utaratibu wa mizinga 21. Hapa ni gwaride rasmi tu la heshima, kwa kuwa hii ni ziara binafsi. Na baada ya hapo watakwenda katika vikundi vya ngoma, watavisabai, watajionea burudani iliyoandaliwa. Naona sasa mkuu wa itifaki wa Kenya anashuka sasa kwenye ile ndege. Naam, Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta anashuka kwenye ndege. Mbele yake yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wanakumbatiana, anamwambia karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu sana Tanzania, karibu sana nyumbani kwako, na anamwambia asante sana Mheshimiwa Rais, nimefika salama. Na sasa wanakatiza katika eneo lile la zulia jekundu, katika gwaride lile la heshima lililoandaliwa kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ni siku ya furaha, ni furaha tele kweli kweli kwa viongozi hawa kuungana tena hapo pamoja. Wanakatiza katikati ya gwaride lile, gwaride rasmi lililoandaliwa kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Kenya. Namuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya wakipita katika gwaride lile la heshima. Hiyo ndio itifaki ambayo imeandaliwa hapa leo kwa ziara binafsi ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye ametua hapa Chato, bila shaka ni kwa mara ya kwanza kufika hapa Chato. Na moja kwa moja sasa wanaelekea katika vikundi vya ngoma. Maafisa wa itifaki wakiwaongoza Mheshimiwa Rais wanashikana mkono. Nimefurahi sana Mheshimiwa Rais anamwambia karibu sana hapa Chato, hapa ndio nilipozaliwa. Anasalimiana pale na mkuu wa mkoa wa Geita, ndugu Robert Luhumbi, anasalimiana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani, waziri wa madini Mheshimiwa Doto Biteko, anasalimiana na naibu waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Kanyasu, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Kigoma, Meja Jenerali Maganga, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mheshimiwa Zainab Telack, anasalimiana na mkuu wa mkoa wa Kagera, sasa huyu ni Brigadia Jenerali Gaguti, anasalimiana na katibu wa rais ndugu Ngusa Salike, na maafisa wengine wa itifaki wa mkoa wa Geita, namuona kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita, wote wakiwa hapa uwanjani. Unajua uko sawa sawa, niko sawa sawa kamanda. Basi anampa saruti yake, basi wanaendelea. Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Kenyatta sasa wanapita kwenye vikundi vya ngoma. Ngoma hizo za mkoa wa Geita, kabila la safi kabisa, naambia wewe sio mchezo mchezo. Ni ngoma hizo. Tuangalie sasa ushereheshaji unapoendelea kwa vikundi vya ngoma vilivyoandaliwa kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Moja ya sifa ya ngoma za mkoa huu wa Geita, uchezaji wake unatumia nguvu kweli kweli. Unatumia nguvu kweli kweli. Kwa hiyo hili ni zoezi hasa. Mheshimiwa Marais wanaangalia, wanaambia bwana, hizi ndio ngoma za kwetu. Bila shaka Mheshimiwa Rais Magufuli anaambia Mheshimiwa Rais, na mimi nimecheza hizi ngoma na naweza kupiga ngoma pia. Ngoma hizi naweza kucheza na naweza kupiga ngoma. Basi Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anaangalia kikundi hicho cha kwaya ambacho kimevalia mashati yenye bendera ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Anaijua vizuri Tanzania, anaona kina dada na kina kaka hapo wakiwa wameshika bendera za Tanzania na Kenya. Basi ni siku ya furaha kweli kweli. Anaambia asanteni, nimefika, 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 asanteni, anawapigia makofi, anawaambia asante sana. Basi tuendelee kuwaona waheshimiwa marais sasa wakiendelea kuangalia hizo burudani ambazo zinaendelea kutolewa hapa. Haya, naona amemaliza kuangalia vikundi vya burudani pale. Wanamwimbia rais wa Kenya wa Geita, wanamkaribisha mgeni wao. Ni siku ya furaha kweli kweli. Na sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgeni wake Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta wanaelekea jukwaani pale ambapo kumeandaliwa yao, wanasimama pale
Naomba sasa tusimame sasa wote tucheze, bendera zetu juu. Kenya oye!
mawili. Kutakuwa na wimbo wa taifa wa Kenya, kutakuwa na wimbo wa taifa wa Tanzania, kutakuwa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo viongozi hao wakifika tu jukwani pale, hatua ya kwanza wataketi na kusimama, watasimama, kumradhi, watasimama kwa ajili ya nyimbo hizo za taifa kupigwa na kuimbwa hapa uwanjani. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaendelea kupunga mkono, ni siku ya furaha kweli kweli, amefurahi kweli kweli. Asanteni sana ndugu zangu wa Tanzania, asanteni sana wana Geita, asanteni sana wana Chato kwa kunikaribisha. Nasema asanteni sana, nimekuja. Yuko na mwenyeji wake pale, ni siku ya furaha kweli kweli, na moja kwa moja unaelekea jukwaani pale kama nilivyokueleza, wakifika tu basi wataendelea kusimama ya nyimbo za taifa kwa ajili ya nyimbo za taifa ambazo zitapigwa hapa uwanjani. Hebu sasa niwapishe sasa tusikilize nyimbo za taifa.
Naomba sasa muendelee kusimama kwa ajili ya nyimbo za taifa, na kwa kuanza tutaanza na wimbo wa taifa la Jamhuri ya Kenya. Brass band tayari kwa wimbo wa taifa, karibuni.